Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah, sala salamu kwa mtume wa umma Muhammadi na ali zake na masahaba zake. Tuko juu kwenye dale kabisa, gorofa ya kwanza, na kama mnavyoona na viguzo ambavyo vinawekwa vya kujiandaa kuweka dale ya pili insha Allah. Kulia kwangu yupo Imam Suleiman maarufu na kushoto kwangu yuko Sheikh Muhammad Kanjali. Lengo tupo hapa kwa nini? Lengo tupo hapa kwanza kabisa kutoa shukrani zetu za dhati sana kwa niaba ya jamii ya Kiislamu Burundi. Tunakushukuruni Waislamu wote kwa ujumla, wake kwa waume na wale hata wasiokuwa Waislamu waliochangia kujitolea. Tunakushukuruni kwa kweli kwa sapoti kubwa ambayo ilofanyika. Mmetoa jengo hili kwenye msingi, mkalipa viguzo, mkalipa dale, mpaka kufikia leo tuko mwenye maandalizi ya kuweka dale ya pili insha Allah. Lengo pia ni kwa kutaka kufahamisha, leo ni Alhamisi, kesho ni Ijumaa, Jumamosi ya kesho kutwa kazi yetu Bikorwa Rusangi inaendelea. Tukutane hapa Jumamosi saa 1 kamili inshallah kwa kazi moja kubwa. Hawa mafundi wanatuwekea tayari maandalizi ya viguzo, tunakuja kuwasaidia kuweka zege ile ndani ya viguzo insha Allahu taala. Kwa hiyo tushikamane, ule mshikamano wetu uendelee, lakini pia mshikamano wa kimfuko katika kujitolea pia uweze kufanya nini, uweze kuendelea. Nikimalizia mashekh zangu ni kwamba hapa Jumamosi inshallah tutapokutana na Imam Suleiman Sheikh Kanjali, nitakuwa nimekabidhi dala 300 na milioni 1 ya Burundi. Nilivyokuwa ninakuja yuko mtu alinifanyia simu akanambia, "Shekhe, uko wapi nikuletee na dala 300 na milioni 1 ya Burundi kwa ajili ya jengo." Hii ni ishara kuwa tunaanza vizuri insha Allahu taala. Kwa hiyo ni hayo, nimependa kuitumia fursa na ndugu zangu kukuarifuni kuwa Jumamosi kazi yetu inafanya nini, kazi yetu inaanza. Tushikamane tena wakina mama, vijana na hivyo makundi yote, nitashindwa kusema nani na niache nani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukistaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na ali zake na swahaba zake na Waislamu wote kwa jumla mpaka siku ya malipo. Kama mnavyotuona hapa nikiwa na Sheikh wangu Sheikh Jamal Saleh na Sheikh Suleiman Salum, tukiwa hapa kwenye dali ya kwanza. Imepita mwezi mmoja toka Waislamu tushikamane kwa ajili ya kazi kubwa kama hii, na insha Allahu taala tumesimama hapa kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa niaba ya jamii ya Kiislamu nchini Burundi COMIBU, tunakushukuruni sana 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 Waislamu wote wakaaji wa jiji la Bujumbura mpaka mikoani kwa ushirikiano wenu katika jengo kama hili. Alhamdulillahi rabbil alamina, mmeweza kushikamana na kuungana na viongozi wenu kuanzia fondasio chini kabisa mpaka mwezi jana tumeweza kufanikiwa kupiga dale ya kwanza. Alafu jambo la pili ambalo limetusimamisha hapa ni kuwaalika na kuwaarifu Waislamu ya kwamba insha Allahu taala ile kazi yetu ya kila Ijumamosi imerudi tena upya biidhnillahi lkarim kwa Alhamisi tarehe 16 insha Allah, kesho kutwa tarehe 18 mwezi huyu wa 4 tutakuwa hapa kwenye uwanja wa COMIBU saa 1 ya asubuhi kuendelea mpaka wakati wa dhuhuri. Unaombwa mama wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, kaka wa Kiislamu, baba wa Kiislamu, njoo mapema, utoe nguvu yako, utoe sadaka yako, ili tuhakikishe ya kwamba jengo letu hili linafika kwenye hali ambayo tunayoitarajia. Karibuni. Kama kawaida, kesho kutwa tunarudi tena ile harakati yetu ya kila Ijumamosi asubuhi, tutakuwa hapa mapema saa 1. Karibuni tushirikiane, na malipo makubwa ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Asanteni sana na karibuni.